رمضان رمضان أشجانا رمضان أهلا رمضان.
رسول الإسلام على خمس.
Kwa muda mrefu umekuwa ukihitaji benki itakayokuhudumia kutokana na imani ya Kiislamu. Mkombozi amekuja kuikata kiu yako. Ni Amana Benki pekee. Jiunge sasa na Amana Benki na ufaidike kwa kufungua akaunti za akiba, akaunti ya watoto, wanawake, hija, hundi, biashara na shughuli za kibenki kupitia internet. Amana Benki itakuwezesha kufanya shughuli za kifedha bila kuathiri misingi ya imani yako na kuzingatia sheria. Kwa mahitaji ya huduma za kibenki zinazofuata sheria, Amana Benki ndiye rafiki wa kweli.
لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله.
Amana Bank, together on the right path.
ورسول.
Diesel City Limited ni kampuni inayotengeneza injector pumps za mashine na magari aina mbalimbali kama Denso, Bosch na Delphi. Pia tunatengeneza unit injectors, unit pumps, Denso, Common Rail, Cummins injectors na tunatengeneza air conditioner za magari aina mbalimbali. Tunao mafundi waliobobea katika kazi hizi kwa muda mrefu. Kampuni inatumia mashine bora na za kisasa. Karibu mteja uje upate huduma zetu bora. Diesel City ni wakala mwenye dhamana wa Denso na Delphi. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi Diesel City Limited. Tunapatikana Riverside, barabara ya Mandela, opposite Nazania.
Kings Furnitures, duka lenye bidhaa mpya za kisasa za kipekee zenye ubora wa hali ya juu. Fika uone bidhaa adhimu aina mbalimbali zitakazoongeza mandhari maridhawa na ustaarabu katika nyumba yako. Bidhaa zinauzwa bei poa kukidhi uwezo wa Mtanzania. Utapata dining table, sofa aina mbalimbali, vitanda, meza za kahawa na mapambo ya kung'arisha, kupendezesha na kuonyesha uweledi wa vitu vya kisasa ndani ya nyumba yako. Kings Furnitures ni za ukweli, hutozipata mahali popote. Wahi sasa, tupo barabara ya Nyerere mkabala na Quality Center. Pendezesha nyumba yako na Kings Furnitures.
Kampuni ya Superdol inakuletea aina mpya ya matairi ya Michelin Energy XM2 yaliyotengenezwa kwa teknolojia ya kisasa ili kuhimili vishindo vya barabara mbovu. Matairi ya Michelin Energy XM2 yanalinda usalama, hudumu kwa muda mrefu, hubana matumizi ya mafuta na hupatikana kwa bei nafuu kabisa. Kwa mahitaji ya matairi ya Michelin Energy XM2, wasiliana na wasambazaji wako wa kongwe hapa nchini. Kampuni ya Superdol. Wahi sasa. Michelin Energy XM2.
Karibu kwa huduma ya TSN Supermarket inayopatikana karibu nawe hapa jijini Dar es Salaam. Huduma ya TSN Supermarket zinapatikana katika matawi yetu ya Bamaga, Upanga, Mikocheni na Tegeta. Mwezi huu wa Ramadhani, TSN Supermarket inakupatia wewe mteja wetu ofa ya punguzo la bei ya bidhaa mbalimbali katika maduka yetu yote. Pia ukitembelea maduka ya TSN utapata chaguo la aina mbalimbali ya bidhaa na vyakula kutoka hapa nchini Kenya, Dubai, Afrika ya Kusini na nchi za Ulaya. Isitoshe, TSN ndio supermarket pekee inayokupa ofa mbalimbali na bidhaa kibao za thamani ya pesa yako. Ili kuhudumiwa vyema, maduka yetu yako wazi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4 usiku siku zote na hata siku za mapumziko. TSN Supermarkets, kwa bidhaa zenye ubora wa hali ya juu na zenye thamani ya pesa zako siku zote. Karibu tena TSN, tunakutakia kila laheri na baraka mwezi huu wa Ramadhani. Ni punguzo la kufa mtu, punguzo la asilimia 20 kwa mali mpya na punguzo la asilimia 10 kwa bidhaa zilizokuwa kwenye punguzo tayari. Si wengine ni wale wale magwiji wa furniture Afrika Mashariki na Kati, Sam's Superstore. Sasa wamekuletea mali mpya kwa ajili ya msimu huu wa Ramadhani. Wana vitanda vya kisasa, makabati ya ukutani, makabati ya vyombo, meza kubwa na ndogo za mabo, meza za chakula za mabo na vioo. Pia zipo za mbao saizi tofauti. Kuna picha nzuri za ukutani, maua, dressing table na vitu mbalimbali. Kuwa mjanja kwa kutembelea Sam's Superstore. Wapo Mbezi Beach, kituo cha Makonde. Wahi sasa, Sam's inaongoza, wengine wanajikongoja. Kumbuka, ofa hii ni mpaka Idi Pili.
رمضان رمضان أشجانا
Jana Ramadhan, ahlan Ramadhan. Mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad ibn Abdillahi sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi watabi'ina lahum biihsanin ila yaumi liqa'illah. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani ndani ya Ramadhan Kareem, karibu sana. Na mimi na wewe tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofikia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo hii insha Allah tumetekeleza maombi yenu, kwamba Sheikh Nuruddin bin Muhammad bin Ahmad Al-Ahdali maarufu Sheikh Nuruddin Kishki arudishwe tena hapa studio. Tumetekeleza maombi hayo na leo tumemuomba na yeye amekubali, na tunaye hapa studio aje atuhudhurishie mada mambo matatu aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kumi hili la mwisho. Mambo matatu aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kumi hili la mwisho. Hiyo ni mada itakayohudhurishwa na Sheikh Nuruddin bin Muhammad bin Ahmad Al-Ahdali maarufu Sheikh Nuruddin Kishki. Sheikh Nuruddin Kishki ni imamu wa Masjid Ihsan, msikiti ambao uko pale Vetenari karibu ya Tazara Oilcom pale. Lakini Sheikh Nuruddin Kishki ni mwanadawa wa kimataifa, mwanadawa ambaye amebahatika kuzuru nchini Kenya, Rwanda, Burundi, Oman. Amewahi kutembea nchi hizo kwa ajili ya kufanya dawa. Amewahi kufika mpaka Dubai kwa ajili ya kazi ya dawa. Ni mwanadawa mashuhur na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amempa ulimi halwa, akisema jambo unalielewa. Sasa basi andaa kalamu na karatasi ili uweze kuyanakili basi hayo mambo matatu aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kumi hili la mwisho. Nichukue fursa hii ya mapema sasa nimuombe Sheikh Nuruddin akusalimie we mtazamaji wangu, na kisha aingie moja kwa moja kwenye mada yenye anwani mambo matatu aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kumi la mwisho. Sheikh Nuruddin Kishki, karibu wasalimie watazamaji na uingie kwenye mada. Karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin warham Allahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in, amin ya rabbal alamin. Amma ba'd, mpendwa mtazamaji wa kipindi hichi Ramadhan Kareem, popote pale ulipo, napenda kukuamkia kwa maamkizi bora kabisa. Napenda kukwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo maudhui ilivyotangulia hapo mbele yako, tutazungumzia mambo matatu ambayo alikuwa akiyafanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika kumi hili la mwisho. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, kumbuka ya kuwa katika makumi haya matatu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kumi hili la mwisho ndiye kumi bora kabisa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitenga muda na akifanya mambo maalum, mambo kadha wa kadha katika kujipinda na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yapi haya mambo matatu ambayo alikuwa akiyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kabla ya kukutajia haya mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyafanya, ni kukumbushe jambo moja tu kwamba angalia mwezi ulivyokwisha, angalia muda unavyokwenda. Hadha in dalla ala shay'in innama yadullu ala qurbi saa. Jambo hili la mwezi kuisha haraka na mwaka kuisha haraka, masiku kwenda mbio. Juzi tu tunakumbuka tulivyoupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo hii takriban baada ya wiki moja tunakuwa ni wenye kuusindikiza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo hili inatuonyesha ya kwamba kiyama, ndugu zangu, imeshakaribia.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yatiyanna zamanun ala nnas takunu as-sanatu kash-shahri wash-shahru kaljumu'ati waljumu'atu kalyawmi walyawmu kahtiraqi as-sa'ifa au kama qal, kwamba kiyama haitosimama mpaka zifike zama kwa watu, mwaka ukwishe uishe haraka kama mwezi, na mwezi uishe haraka kama wiki, na wiki iishe kama siku, na siku itakwisha kama vile mtu amewasha moto wa kibiriti. Hivi ndivyo masiku yatakwenda mbio. Amesema msemaji wa Kiislam, daqatu qalbi almar'i qailatun li sahibiha innal hayata daqaiqun wa thawani, mapigo ya moyo ya mtu husema, humwambia mhusika, ewe ndugu yangu, kumbuka ya kuwa hakika maisha haya ni sekunde chache na ni dakika chache kabisa. Ni majuto kwa wale ambao wameshindwa kuutumia vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hongera na pongezi ziwaendee wale ambao wameutumia vizuri mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini kutokana na haya masiku yaliyobaki, shikamana na haya mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa akiyafanya. Ni hadithi ya Bibi Aisha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-siddiqatu bintu as-siddiq walhabibatu zawjatu al-habib, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amepokea hadithi inayosema kana sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru al-awakhir min ramadana shadda mi'zarah wa ahya laylah wa ayqadha ahlah. Ni hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, ni hadithi nambari 2024, na al-Imam Muslim ameipokea katika sahihi yake, ni hadithi nambari 1174, ni hadithun muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bibi Aisha anatufahamisha ya kuwa kumi la mwisho, makumi haya ya mwisho yanapoingia au kumi la mwisho linapoingia, shadda mizarah, alikuwa akikaza, wanasema kibwebwe chake, akikaza mkanda wake, kwa lugha ya sasa waweza kusema akikaza buti lake. Ina maana alikuwa akiongeza zaidi na zaidi jitihada katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, Mtume sala sallam alikuwa akijiandaa katika kumi la mwisho, maandalizi ya pekee ama maandalizi ambayo hakuwa mwenye kuyafanya katika kumi la kwanza wala la pili. Jambo la pili, Bibi Aisha akasema wa ahya laila, na alikuwa akihuisha usiku wake. Na jambo la tatu, Bibi Aisha akasema wa aiqadha ahlah, na alikuwa akiamsha ahli yake, familia yake, wake zake, watoto wake ambao amekuwa nao ndani ya nyumba moja, akiwaamsha wote waweze kufaidi na kutumia vizuri kumi hili la mwisho ambalo limebakia. Ni mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya. Huna budi ya kumwiga na kujifananisha mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawe ukafanya kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sura ya 33 Al-Ahzab, Waislam tumeagizwa na kuamrishwa na kuelekezwa tumfate na tujifananishe na tumwige mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika aya iliyo maarufu Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenu nyinyi mfano wa kuigwa, kiigizo kilichokuwa chema kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa nini alikuwa akijipinda, akiongeza jitihada na juhudi katika kumi la mwisho na hata kufikia kuhuisha usiku wake? Katika kuhuisha usiku, baadhi ya wanawachuoni wa Kiislamu wanasema katika kumi la mwisho alikuwa akihuisha usiku mzima, alikuwa halali usiku mzima, tofauti na masiku mengine nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa akiamka takriban nusu ya usiku au sehemu ya usiku. Nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya na kwa nini, kipi kilichokuwa kinamsukuma kufanya hayo? Jawabu wanawachuoni wametusaidia kutuwekea wazi Kana yataharra lailatal qadri, alikuwa akiutafuta kwa mbinu zote, kwa nguvu zote, kwa namna zote usiku wa cheo, Lailatul Qadri, usiku ambao atakayejaliwa na akafanikiwa akafanya jambo la kheri, la taa, la ibada katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, malipo na thawabu atakayolipwa ni kana kwamba mtu aliyefanya ibada takriban zaidi ya miaka 80. Ni nani katika sisi ana uwezo wa kuishi miaka 80 na akafanya ibada takriban zaidi ya miaka 80? Umri wetu sisi umma wa Muhammad na kizazi hichi cha mwisho, kama Mtume alivyotuambia, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu utakuwa kati ya 60 na 70, wa qalilun ma yujawizu dhalik, na ni wachache ambao watavuka 60 na 70 kuelekea 80 au 90. Kwa hivyo ni usiku ambao atakayejaliwa akaupata, na si kuupata tu bali akafanikiwa kufanya na kuleta ibada mbalimbali, hakika huyo ndiye aliyefaulu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akihuisha usiku, na usiku, ndugu yangu mtazamaji, una siri kubwa kabisa katika Uislamu. Kumbuka ya kuwa katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha ya kuwa yanzilu Allahu fi kulli lailatin ila samai dunya, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka mpaka katika mbingu ya dunia. Anasema hal min sailin fa'utiyah, nani mwenye shida, mwenye matatizo nimsaidie, nimtatulie. Wakasema wanawachuoni wa tauhid, yanzilu nuzulan yaliqu bidhatihi wala yushbihu ahadan min makhluqatihi. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, Allah subhanahu wa ta'ala ananadi usiku wa manane, nani mgonjwa nimponye, nani mwenye njaa nimshibishe, nani mwenye madhiki nimfariji. Ikiwa wewe umelala unakoroma, au baadhi wanafanya maasi, subhanallah, usiku ndio imekuwa kipindi kizuri cha kumudhi na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika hii ni hasara kubwa sana kwa mtu ambaye kipindi ambacho Mola ananadi waja wake, nani na nani na nani wanahitaji, mimi sasa niko tayari kwa ajili yao, milango ya mbingu nimefungua kwa ajili yao, badala ya kutumia muda ule kumnyenyekea, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wao ndio kwanza wanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka ya kuwa miongoni mwa siri za usiku, hata ule usiku wa cheo ni ndani ya usiku na wala si mchana. Kumbuka ya kuwa usiku ndiyo kipindi kizuri cha wacha Mungu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia siri ya usiku katika suratu Al-Muzammil, katika aya iliyo maarufu akasema, inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila, hakika kuamka kwako usiku, ibada ya usiku, sala za usiku ni ibada zilizo bora na zenye fadhila kubwa kabisa. Katika ibada za sunna, sala za sunna, sala ya sunna nambari moja ambayo ndiyo sala bora na ni besti kabisa ni ile sala ya usiku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa shikamane kweli kweli na sala za usiku, itakuwa sababu ya yeye kupandishwa cheo na Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika Jibril alipoteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipokuwa akimfahamisha usiku na siri zake na fadhila zake, alimwambia wa'lam anna sharafa almu'mini qiyamuhu billayl, elewa ewe Muhammad ya kuwa utukufu wa Muislamu unapatikana kuamka kwake usiku wa manane. Subhanallah, usiku wa manane, mtu anaacha tandiko lake, mtu anaacha kipenzi chake, mke wake akiwa pembezoni mwake, anaamka tena ibada isiyo ya faradhi juu yake ni ya sunna. Hakika huyo si mtu wa kawaida. Hawa ndio wenye daraja kubwa kabisa. Ukitaka kufanikiwa, ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, katika mambo chungu mzima ambaye yanakukabili katika ulimwengu huu, amka usiku wa manane, wasiliana na bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Anasema mshairi wa Kiislamu, man arada al-ula sahara al-layali, Anaitaka utukufu jamani, aamke usiku na akeshe usiku. Yoyote mwenye kukesha usiku akaamka usiku akautumia usiku vizuri katika kumbembeleza, kumnyenyekea, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hatomrejesha mikono mitupu. Angalia, Allah amewasifu wacha Mungu na watu wema namna wanavyoutumia vizuri usiku. Katika suratu Adh-Dhariyat akasema, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Wacha Mungu na watu wema walikuwa wakipumzika muda mfupi katika usiku, muda mwingine uliobaki wakiutumia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya visimamo mbalimbali. Kisha Allah akawaeleza akasema, wabil ashari hum yastaghfirun. Na usiku wa manane unapofika, wao ndio wanambembeleza Allah kumwomba msamaha juu ya makosa walioyafanya mchana mzima. Allahu Akbar. Hawa ndio wacha Mungu ambao wanajua kipindi gani kizuri cha kumpigia Allah, cha kuwasiliana na Allah, cha kumbembeleza Allah, kipindi ambacho 99% maombi ya waja ndiyo hasa pahala pake na ndiyo pahala na muda mzuri wa kupokea maombi yao. Ndugu yangu mtazamaji, Qur'ani tukufu imezungumzia akhbari ya usiku takriban zaidi ya aya 12 na fadhila ya kufanya ibada mbalimbali katika usiku. Katika Surah Az-Zumar Allah anasema, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Amman huwa qanitun ana al-layli. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma kwa ujumla, hivi yule ambaye anamnyenyekea Mola wake kipindi cha usiku, sajidan, anasujudu sijda mbalimbali, qaiman, anasimama visimamo mbalimbali, anatafuta rahma za Mola wake na anaogopa adhabu za Mola wake. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanaweza kulingana wanaojua na wasiojua? Hivi wanaweza kulingana huyo anaisimama na anayejua fadhila ya usiku na yule asiyejua? Wallahi, katika sisi wangapi ambao Lailatul Qadri utawakuta, subhanallah, malaika wanateremka wakiongozwa na safirul anbiya wa kabiru umanai wahyi samaa Jibril alayhi salam, balozi wa mitume, kiongozi wa malaika, ndugu zangu, mtendaji mkuu katika mbingu zote saba, ambaye amesifiwa ndani ya Qur'ani tukufu, muta'in thamma amin, ni mwaminifu mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Akasifiwa tena katika sura nyingine, allamahu shadidul quwa, ndiye mwalimu wa Mtume Muhammad aliyemfundisha, mwenye nguvu mkali kabisa, ambaye Mtume katika hadithi ametufahamisha na mabawa 600. Atateremka rasmi ndugu zangu usiku wa Lailatul Qadri, tena tokea jua ya magharibi inazama, muadhini anaadhini, kila moja yupo kwenye pirika za kufuturu, wengine wapo katika pirika kusimamisha salatul maghrib, ndo wanaanza kuteremka masaa yote haya, hawatoondoka mpaka jua ya asubuhi itakapochomoza. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika Qur'ani tukufu hayo. Nini wanafanya malaika hawa watukufu? Bila ya shaka wanakuja kuwatathmini waja, wanakuja kuangalia nani na nani wapo katika taa ya Allah. Wakati huo katika sisi, kumbuka ya kuwa wapo ambao wamedumbukia ndani ya dimbwi la maasi, wako ambao wanamkufuru Allah, wako ambao wanamuudhi Allah, wako ambao wanafanya upuuzi mbalimbali. Maana katika sisi wengi, kama si baadhi yetu au kama sio wengi wetu, baadhi yetu tunaamini ya kuwa Ramadhani ni mchana tu, usiku hakuna Ramadhani. Na ndio maana wengi wetu tukifuturu tunarudia matapishi yetu yale yale. Yule ambaye ana yule wanaita mpenzi wake, yule mwenye kufanya naye maasi, wanawasiliana baada ya kufuturu. Mambo mengi ya kipuuzi yanafanywa kinyume na mchana. Kumbe usiku ndo hatari kuliko hata mchana, kwa sababu usiku ni kipindi ambacho Allah anamulika kile kipindi na malaika mbalimbali wanateremka.
Katika Suratu Dukhan Allah anasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani ndani ya usiku wenye baraka, Lailatul Qadri, hakika sisi ni waonyaji. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndio usiku ambao Allah ana renew tena mambo ya waja wake. Majina ya watu yanateremshwa, faili zao zinateremshwa, mambo yanapangwa na kupanguliwa. Kama walivyosema baadhi ya maulama, kalamu za Allah ziko tatu. Kuna ile kalamu kuu ambayo ndiyo iliyoanza kuumbwa na imeandika kila kitu katika ulimwengu huu, na kalamu ya pili ni ya kila, kila siku, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, kalamu ambayo inatumika na malaika Raqib na Atid, wanaandika kila siku masaa 24. Na kalamu ya tatu wanasema baadhi ya wanawachuoni ni ile ambayo inaandika kwa mwaka mara moja katika Lailatul Qadri. Allahu Akbar. Wewe ambaye Allah amekupa mtihani wa kutopata mtoto pengine takriban miaka mitatu mitano, huenda katika kupinda kupinda kwako katika ibada, kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaleta taa mbalimbali, ukakesha katika misikiti mbalimbali, ukamwomba Allah, mtihani huu siwezi, nisaidie ya Rabb, nifariji ya Rabb. Huenda ikawa sababu ya usiku ule nawe kuandikiwa, mja huyu sasa amefaulu katika mitihani, mja huyu sasa afurahishwe mwaka huu, unaandikiwa mambo mbalimbali. Yako mambo ambayo hayabadiliki kama vile umri wa mtu na nini. Yako mambo ambayo yanaweza kubadilika. Kwa mfano, mtu aliandikiwa kuwa maskini, inawezekana katika jitihada zake katika dunia, katika dini, Allah akasema mwaka huu aongezewe riziki kiasi fulani, apewe zaidi kuliko mwaka jana alipata tabu. Kuna mitihani ya kupata watoto na hal kadhalika. Ndugu yangu mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suratu Al-Isra Allah anamfahamisha ya kuwa ashikamane na ibada za usiku ili aendelee kupandishwa cheo na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya tutakusomea baada tu ya tangazo hili ambalo litafuatia.
Na mpenzi mtazamaji, wacha tupumzike kidogo. Baada ya mapumziko mafupi tumruhusu Sheikh atusomee ile aya inshallah.
Kampuni ya Superdol, wasambazaji wako wa kongwe wa matairi hapa nchini, wanakuletea aina mpya ya matairi Michelin Energy XM2. Matairi ya Michelin Energy XM2 yametengenezwa kwa teknolojia ya kisasa na pekee, maalum kwa majanga na vishindo vya barabarani. Matairi ya Michelin Energy XM2 ni magumu, hunesa kama mwanzi, hupunguza gharama na hudumu kwa muda mrefu. Safiri salama kwa kutumia matairi ya Michelin Energy XM2.
Ni punguzo la kufa mtu, punguzo la asilimia 20 kwa mali mpya na punguzo la asilimia 10 kwa bidhaa zilizokuwa kwenye punguzo tayari. Si wengine ni wale wale magwiji wa furniture Afrika Mashariki na Kati, Sam's Superstore. Sasa wamekuletea mali mpya kwa ajili ya msimu huu wa Ramadhani. Wana vitanda vya kisasa, makabati ya ukutani, makabati ya vyombo, meza kubwa na ndogo za mabo, meza za chakula za mabo na vioo pia zipo za mbao saizi tofauti. Kuna picha nzuri za ukutani, maua, dressing table na vitu mbalimbali. Kuwa mjanja kwa kutembelea Sam's Superstore. Wapo Mbezi Beach, kituo cha Makonde. Wahi sasa. Sam's inaongoza, wengine wanajikongoja. Kumbuka, ofa hii ni mpaka Idi Pili. Karibu kwa huduma ya TSN Supermarket inayopatikana karibu nawe hapa jijini Dar es Salaam. Huduma ya TSN Supermarket zinapatikana katika matawi yetu ya Bamaga, Upanga, Mikocheni na Tegeta. Mwezi huu wa Ramadhani, TSN Supermarket inakupatia wewe mteja wetu ofa ya punguzo la bei ya bidhaa mbalimbali katika maduka yetu yote. Pia ukitembelea maduka ya TSN utapata chaguo la aina mbalimbali ya bidhaa na vyakula kutoka hapa nchini Kenya, Dubai, Afrika ya Kusini na nchi za Ulaya. Isitoshe, TSN ndio supermarket pekee inayokupa ofa mbalimbali na bidhaa kibao za thamani ya pesa yako. Ili kuhudumiwa vyema, maduka yetu yako wazi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4 usiku siku zote na hata siku za mapumziko. TSN Supermarkets, kwa bidhaa zenye ubora wa hali ya juu na zenye thamani ya pesa zako siku zote. Karibu tena TSN, tunakutakia kila laheri na baraka mwezi huu wa Ramadhani.
Ramadan, Ramadan, أشجانا رمضان، أهلا رمضان.
Na mpenzi mtazamaji wangu, wacha sasa nimpe fursa tena Sheikh Nuruddin Kishki atuteremshie ile aya, atupangilie vizuri, alafu niandae mazingira ya kushirikisha na wewe. Karibu Sheikh.
Naam, mpenzi mtazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala amemtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama awe mwenye kushikamana na visimamo vya usiku, na akamfahamisha siri ya kusimama usiku ni kwamba itampelekea yeye kuendelea kupanda daraja siku hadi siku na kupata heshima kubwa sana hapa duniani hadi akhira. Ni aya iliyokuja katika suratu Al-Isra pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'ana al-fajri inna qur'ana al-fajri kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama awe makini na sala zake, na vile vile sala ya alfajiri, kwa sababu ni sala ambayo kisomo chake cha Qur'ani inayosomwa katika salatu alfajiri na imamu ni kisomo ambayo malaika wanaishuhudilia. Kisha akamwambia wa minal laili, na usiku utakapofika ewe Muhammad, fatahajjat bihi, amka kwa ajili ya kusali sala ya tahajjud kwa kuisoma kwa Qur'ani. Isome Qur'ani katika sala yako. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo rakaa moja tu akasoma suratu Al-Baqara yote, Alu Imran yote na An-Nisa yote, takriban ni zaidi ya juzuu 5 rakaa moja, mpaka miguu yake ilikuwa ikivimba na magoti ilikuwa ikijaa maji. Bibi Aisha alikuwa akimwambia, ya Rasulullah, wewe umesamehewa madhambi yako uliyoyatanguliza na utakayoyatenda, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar. Naam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa viumbe waliosamehewa madhambi aliyotanguliza na atakayoyatenda. Alikuwa ni msafi na hakuna msafi kuliko yeye sallallahu alaihi wasallam. Aisha anamwambia, basi punguza hizi ibada, unasimama rakaa moja juzu 5, fanya hata juzu moja, nusu juzu, sura 2 3. Akasema, afala akuna abadan shakura, kwa nini nisiwe mja mwenye kumshukuru Mola wake? Jitihada zote hizi namshukuru Allah kwa neema mbalimbali alizonijalia. Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak, na usiku itakapofika simama usimamishe sala ya tahajjud, ndani yake usome Qur'ani. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ni sala ya sunna kwako isiyokuwa lazima. Huenda ukifanya hivyo Mola wako akakufufua siku hiyo katika sehemu nzuri kabisa. Kwa hivyo usiku miongoni mwa siri zake ni kumfanya mja apande cheo, awe na hadhi na awe na hishma hapa duniani hadi akhera. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislam, ni mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyatenda pindi tu kumi la mwisho linapoingia. Jambo la kwanza, alikuwa akijiandaa kweli kweli kwa ajili ya ibada na kuongeza juhudi na nguvu na kasi. Na jambo la pili, alikuwa akihuisha usiku wake kwa kufanya ibada mbalimbali. Nasikitika nikiona baadhi ya Waislamu tunakwenda misikitini kweli kumi la mwisho kwa ajili ya visimamo, lakini unakuta watu wengi wetu tunalala, hakuna kisimamo tunachofanya. Ukishaingia msikitini, ndugu yangu Muislamu, ule ni muda, ni chansi, huwezi jua unaondoka lini duniani. Andaa akhira yako, jaza akaunti yako katika kufanya mambo mbalimbali ya kheri. Ukishaingia kwa swali tahiyatul masjid, soma Qur'ani, leta adhkar, uradi mbalimbali, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi mpaka itakapofika salatu tahajjud, imamu akaja ukaswali. Lakini wengi wetu subhanallah tunalala, tunadhani kukesha ni kulala msikitini, kumbe kulala ni kitu kingine na kufanya ibada ni kitu kingine. Hii jambo la pili alikuwa akihuisha usiku wake, na jambo la tatu alikuwa akiamsha familia yake. Wangapi katika sisi tunasali lakini familia zetu hawasali? Wangapi katika sisi tunaamka tunakwenda sala alfajiri misikitini, tena pengine msikiti ni mbali na nyumba yake, Lakini watoto wake wa kiume wakubwa tu, familia wamelala ndani, hata hawaamshi akasali nao. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Endelea kuamrisha familia yako kusali na wewe endelea nayo, hatukutaki utupe riziki wewe, sisi ndio tunawaruzuku, na mwisho mwema ni kwa ajili ya wacha Mungu. Naam.
Na mpenzi mtazamaji wetu, sasa nimeshafungulia laini zangu na nataka muda wangu nisiubane sana ili nimwachie zaidi shekhe, na hasa alipoendelea kutukumbusha tena mambo yetu matatu ambayo hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa nayo. Jambo la kwanza alikuwa akijiandaa, jambo la pili akihuisha usiku, jambo la tatu akiwashirikisha na familia yake pia katika jambo hilo la ibada. Mtazamaji, na umeshaingia mapema. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Haya, asalamu alaikum mtazamaji wetu. Haya, mawasiliano yamemsumbua mtazamaji, tulimfungulia nafasi ya mapema kabisa lakini mawasiliano hayajakaa sawa. Mtazamaji, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, hali yako bwana?
Kheri bwana, punguza sauti ya television.
Inshallah wana nishapunguza.
Haya, jitambulishe na sasa uzungumze na Sheikh Nuruddin Kishki.
Amina bwana, naitwa Ramadhani Kibuzi, naishi Kahama.
Naam, karibu.
Nimepata mada nzuri sana hivi Sheikh alizozungumzia.
Ndio.
Sasa nauliza kitu kimoja bwana, sisi watu wanajiandaa kwa sababu ya madisko, wanajiandaa kwa sababu ya mambo ya ulevi, na mtu anaingia msikitini huyu, tukiangalia ibada zake zitakuwa katika msimamo upi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Yani
Hajiandai na swala la kwamba anaenda kumwomba Mwenyezi Mungu, ajiandaa ajipinde kama alivyokuwa anajipinda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye anajiandaa na mipangilio yake ya kidunia.
unauliza nini hukumu yake au unamtaka Sheikh amuombe dua?
Hukumu yake huyu mtu inakuwa vipi, Sheikh?
Aha, basi inshallah Sheikh atalieleza hilo na ameshalinakili vizuri tu. Mtazamaji mwingine nakuona uko hewani. Asalamu alaykum mtazamaji wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani, uko wapi?
Mimi ni Abu, napiga simu kutoka Mombasa, Kenya.
Bwana Abu kutoka Mombasa, Kenya. Karibu.
Mwanzo namshukuru shekhe wetu kwa elimu anayotuelimisha. Masha Allah, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na wenye baraka.
Amin, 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 amin.
Sasa shekhe, swali langu liko hapa.
Naam.
Sarafu zimeniishia, nitarudi baadaye. Shukrani.
Hamna tabu, wewe baadaye rudi tu, milango iko wazi Sheikh Abu. Hamna tabu, hamna tabu. Mtazamaji mwingine uko hewani. Asalamu alaykum mtazamaji wetu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, rekebisha kidogo sauti ya television ili tuweze kukupata vizuri. Ukitupigia punguza sana kabisa sauti ya television, kwa sababu msuguano wa sauti hapo nyumbani kwako na wenyewe pia unafanya watazamaji wengine hawapati kutupata vizuri. Mtazamaji, asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Haya, bahati mbaya, pole sana, simu yako imekatika, baadaye utarejea tena inshallah. Asalamu alaykum mtazamaji wetu.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Abu Farani Mwananyamala Kisiwani.
Karibu.
Nilikuwa nauliza, kuna aya inasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, kwamba Mwenyezi Mungu si binadamu amechagulia njia mbili, aidha kumshukuru au kumkufuru. Na mimi naelewa kwamba kumshukuru ni kumtii na kumkufuru ni kwamba kufanya masia. Sasa inakuwa mtu unamwambia bwana, tena tukaswali, anakuambia Mungu hajajalia, au anakuja mzee anasema kwamba sisi tumeswali kwa sababu sisi je, vipi haya inakuwaje? Kwamba Mwenyezi Mungu amechagua watu wengine wa kumtii na watu wengine wa kumwasi.
Haya, Sheikh atakuwa amekuelewa na atalijibu swali lako insha Allah. Mtazamaji, asalamu alaykum. Karibu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam, habari za hizi?
Nzuri, unaitwa nani, uko wapi? Unaitwa nani, uko wapi mtazamaji wangu?
Salamu alaikum.
Kwa sababu punguza basi sauti ya television yako.
Halo.
Punguza kwanza sauti ya television.
Kwanza television iko chini Sheikh.
Basi kama iko chini ibwage chini kabisa, maana haijafika chini ya mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Wazi kutoka Magomeni hapa.
Naam, bwana watu kutoka Magomeni. Unasema nini bwana? Karibu. Haya, mtazamaji ameondoka hewani lakini atarejea tena baadaye kwa sababu tuna haja naye kumpata vizuri. Asalamu alaykum mtazamaji wetu. Haya, nawatafadhalisha sana kupunguza sauti za television zenu kwa sababu ule muda ambao tunakubembeleza upunguze ni muda ambao mwenzako mwingine ana uhitaji aweze kuuliza kitu cha maana. Kwa hiyo unapofanya hivyo, kwa upande mmoja unakera kidogo, na si vizuri katika kumi hili la mwisho mtu kwamba anaendelea kukera. Naam, asalamu alaykum mtazamaji wetu.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za hapo?
Nzuri, unaitwa nani, uko wapi?
Mimi naitwa Siraji Ramadhani, napatikana Mabibo hapa.
Karibu muulize shekhe.
Asante. Mimi na tatizo moja Sheikh Mohamed na Sheikh Nurdin. Nafunga ndo kama hivyo swala zinapatikana, lakini sasa na tatizo moja mimi na mzee wangu. Sasa inakuwaje kuhusu funga yangu na hizi swala zangu, sijui inakuwaje Sheikh?
Yaani una ugomvi baina yako na mzee.
Ehe, kwamba mzee wangu mimi yani tumekusana Kiswahili kuhusu ndoa, yani mke ndo namtaka mimi, yeye hamtaki. Kwa hiyo tumejaribu kuomba misamaha, wazazi wengine tumewaleta, ndugu jamaa kuwatoa Zanzibar, kuwatoa wapi, tumeomba misamaha, bado tumeongea na kila watu, lakini bado mzee ameshikilia mpaka sasa, amesema kwamba hataki mimi, yani pia hanitaka hata kuniona. Hebu shehe hapo mnisaidie, funga yangu inakuwaje mimi mwenzenu?
Lakini kabla ya funga, kwa nini Sheikh Nuruddin tusimuulize sheria inasemaje katika muendelezo wa mchuano huu? Alafu baadaye tumuulize, je, funga ya bwana huyu nayo ikoje? Waonaje? Tuanze naye tangu mwanzo?
Sawa, inshallah.
Basi na Sheikh atalijibu hilo inshallah, kwamba Muislamu ana tatizo baina yake na mzee wake. Je, sheria inasemaje? Nini afanye kama ushauri? Lakini pia sasa amefunga, sasa saumu yake nayo ikoje? Mtazamaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Sami kutoka Bukoba.
Karibu Bwana Sami kutoka Bukoba.
Na mnamuuliza Sheikh kidogo, ibada za usiku ni vizuri kufanyia nyumbani ama ni msikitini kwa mwanaume?
Haya, Sheikh atalijibu inshallah hilo kwamba ibada za usiku vizuri ni vipi, ni nyumbani au ni msikitini? Mtazamaji mwingine uko hewani. Asalamu alaykum mtazamaji wetu. Asalamu alaykum. Sauti yako ongeza tukupate vizuri, nakupata kwa tabu sana.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani? Bahati mbaya simu yake imeondoka hewani. Mtazamaji mwingine karibu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Habari za studio.
Nzuri, unaitwa nani, uko wapi? Punguza sauti ya television uulize swali.
Naitwa Daudi, natokea Kimara.
Karibu.
Nilikuwa nataka nijue usiku wa Lailatul Qadr dalili zake zinakuwaje?
Aha, zile ibada za kufanya ushazijua.
Naam.
Ibada za kufanya ambazo Sheikh ameelekeza ushazijua. Wataka zile dalili tu ili uone kama je huu ndio au vipi, si ndio?
Ndio.
Haya bwana, Sheikh atalieleza inshallah hilo. Na mtazamaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh, kwema.
Unaitwa nani, uko wapi?
Bwana, naomba nimuulize nani Sheikh swali langu moja hivi.
Karibu.
Asante. Je, ninaweza kwenye zakatul fitr nauliza kwamba unaweza ukamlipia na mtoto naye akapata mtoto nje ya ndoa. Sasa yule mtoto kwa familia nani yule ambaye amezaa naye kwamba na mimi ndo yaani tuseme niko naye, je, zakatul fitr kwa yule mjukuu inakuwaje?
Haya, Sheikh atasema hilo kama kalielewa au vipi. Mtazamaji mwingine uko hewani. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Unaitwa nani, uko wapi?
Niko Burundi.
Mtazamaji kutoka Burundi, karibu. Mawasiliano yamemsumbua. Asalamu alaykum mtazamaji wetu.
Wa alaikum salam, habari za leo?
Nzuri, punguza sauti ya television alafu uulize.
Mtumbi hapa kutoka Mbezi Beach.
Naam.
Umenipata eh?
Punguza tena sauti ya television.
Nishapunguza. Nilikatishwa somu yangu mchana na shehe mmoja hivi. Nilikatishwa somu yangu kutokana na nilikula daku, nilikula saa 10, saa 11 dakika 40 sikujua.
Umekula daku saa 11 na dakika 40.
Saa 11 dakika 40 sikujua, lakini huenda kazini mchana nikamwelezea kama muda gani nimekula daku, ustazi mmoja akaniambia kwamba hauna saumu. Je, hii ni sahihi?
Je, ni sahihi wewe uliyekula daku saa 12 kasoro dakika 20 kwamba saumu huna? Sheikh atajibu inshallah. Mtazamaji mwingine kwa hewani.
Salamu alaikum.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani, uko wapi, unauliza nini?
Naitwa Muhammad kutoka Busia, Kenya.
Muhammad kutoka Kenya, karibu.
Busia, Kenya.
Oh, kutoka Busia.
Naam.
Haya, karibu. Karibu, fursa yako hiyo. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, karibu muulize Sheikh.
Nilikuwa nauliza hivi, swala ya usiku ni rakaa ngapi ukitaka kuswali na unanuia vipi?
Aha, swala hiyo ya usiku ambayo atakaoijue rakaa wewe mwenyewe, lakini huijui ni swala gani.
Ni swala za usiku, swala laili.
Aha, ha. Sheikh salati laili atazieleza Sheikh kama ni rakaa ngapi. Asalamu alaykum mtazamaji wetu.
Wa alaikum salam warahmatullahi. Hapo studio
Alhamdulillah.
unaongea na Nuhu Fadhili kutoka maeneo 13 Tanga stendi ya Hai.
Karibu Bwana Nuru.
Nipenda kumuuliza ustazi, huku Tanga kuna redio za dini na zinasema tuichangie kwenye mitandao.
Ndio.
Je, hauoni hapa labda kuna riba yote inapatikana?
Redio za dini zinasema tuchangie.
Tuchangie labda redio ile ya Qur'an na inakuwa labda haitoi matangazo vizuri, lakini tuwachangie kutumia mitandao. Je, huoni labda kama kuna riba inapatikana hapa katika hii mitandao?
Inapatikanaje? Yaani kwa mfano wewe unanisafirishia mimi shilingi 20,000 Dar es Salaam.
Naam.
Unamlipa yule ambaye anakusafirishia shilingi 20,000 shilingi 500.
Naam, kwa kutumia mitandao, lakini mitandao hii ya simu ambayo tunaambiwa labda ukichangia ina riba ndani yake. Je, huoni kwamba labda kuna riba hapo alafu ni redio ya dini?
Yaani nashindwa kuelewa riba hapo unaipataje? Yaani wewe kwenye simu yako ukimtumia mtu shilingi 20,000.
Ni hii mitandao ambayo tunatumia mitandao kutumia hiyo redio, yani tuichangie yani. Lakini ndani ya mitandao kuna riba inapatikana mule. Labda je, huoni labda kuna tatizo hapo?
Yaani unamuuliza shekhe kwamba je, katika mitandao kuna riba?
Naam, naam.
Au unathibitisha kwamba riba ipo?
Riba ipo kwa sababu unapotatuma 20,000 lazima utakatwa, kuna makato ndani yake. Sasa nachouliza, je, labda katika hii ni redio ya dini alafu inasema namna hii, je, hamna katazo lolote hapo?
Lakini Bwana Nuru, yale makato huoni kama ndio gharama ya kusafirishia zile pesa?
Naam, naam.
Yaani wewe unanipa mimi milioni 1 kutoka Tanga Dar es Salaam, si kuna gharama ya kusafirishia? Haya, baadaye akirejea Bwana Nuru atafafanua tena. Asalamu alaykum mtazamaji wetu. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Waalaikum salam. Waalaikum salam.
Naam.
Habari sasa hivi?
Nzuri bwana. Unaitwa nani?
Naitwa Sheikh Imani.
Sheikh Iman.
Naam.
Karibu Sheikh Iman.
Asante. Nilikuwa nauliza sunati, naomba Sheikh anifafanulie swala ya sunati tasbihi.
Akufanulie swala ya tasbihi eh?
Sunati tasbihi anifafanulie. Alafu swali la pili,
Ndio.
nini hikma ya Mwenyezi Mungu kuleta Lailatul Qadri usiku? Kwa nini iwe usiku? Hikma yake nini Mwenyezi Mungu kuleta usiku hii?
Aha.
Naam.
Pamoja na mchanganuo mkubwa aliotoa ule katika faida za usiku.
Ndio nataka niatosheleze kidogo, sijatosheka zaidi.
Basi atajibu inshallah Sheikh hayo. Wacha tumpumzishe kidogo ili aweze kuandaa mazingira ya kujibu.
رسولي إسلام على خمس.
Kwa muda mrefu umekuwa ukihitaji benki itakayokuhudumia kutokana na imani ya Kiislamu. Mkombozi amekuja kuikata kiu yako.
Ni Amana Benki pekee. Jiunge sasa na Amana Benki na ufaidike kwa kufungua akaunti za akiba, akaunti ya watoto, wanawake, hija, hundi, biashara na shughuli za kibenki kupitia internet. Amana Benki itakuwezesha kufanya shughuli za kifedha bila kuathiri misingi ya imani yako na kuzingatia sheria. Kwa mahitaji ya huduma za kibenki zinazofuata sheria, Amana Benki ndiye rafiki wa kweli.
لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله.
Amana Bank, together on the right path.
Diesel City Limited ni kampuni inayotengeneza injector pumps za mashine na magari aina mbalimbali kama Denso, Bosch na Delphi. Pia tunatengeneza unit injectors, unit pumps, Denso, Common Rail, Cummins injectors na tunatengeneza air conditioner za magari aina mbalimbali. Tunao mafundi waliobobea katika kazi hizi kwa muda mrefu. Kampuni inatumia mashine bora na za kisasa. Karibu mteja uje upate huduma zetu bora. Diesel City ni wakala mwenye dhamana wa Denso na Delphi. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi Diesel City Limited. Tunapatikana Riverside, barabara ya Mandela, opposite na Azania.
Kings Furnitures, duka lenye bidhaa mpya za kisasa za kipekee zenye ubora wa hali ya juu. Fika uone bidhaa adhimu aina mbalimbali zitakazoongeza mandhari maridhawa na ustaarabu katika nyumba yako. Bidhaa zinauzwa bei poa kukidhi uwezo wa Mtanzania. Utapata dining table, sofa aina mbalimbali, vitanda, meza za kahawa na mapambo ya kung'arisha, kupendezesha na kuonyesha uweledi wa vitu vya kisasa ndani ya nyumba yako. Kings Furnitures ni za ukweli, hutozipata mahali popote. Wahi sasa, tupo barabara ya Nyerere mkabala na Quality Center. Pendezesha nyumba yako na Kings Furnitures.
رمضان رمضان أشجانا رمضان، أهلا رمضان.
Naam, sasa wacha nimwombe Sheikh Nuruddin Kishki aweze kutujibia maswali yetu hayo, alafu tuangalie mazingira ya kuendelea na kipindi au kusimama. Karibu Sheikh Nuruddin.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo upo sambamba nasi, maswali ambayo yamekuja. Ndugu yetu wa kwanza kabisa ambaye ameuliza kutoka Kahama, anauliza juu ya wale ambao kipindi hichi wapo katika pirika mbalimbali kwa ajili tu ya kujiandaa kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kumbi za starehe sasa hivi ndio kipindi ambacho watu wanaanza kufanya ukarabati maeneo mbalimbali ambayo yanamudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu ndio wanaanza kujiandaa, kama ni kupiga rangi, kama ni kuongeza idadi ya viti, kama ni kufanya nini. Kuna watu badala ya kujiandaa na ibada, wao wanajiandaa na mambo haya. Hakika Sheikh aliuliza au muulizaji aliuliza nini hukumu ya ibada yake. Moja katika ishara nzuri kabisa ya kukubalika kwa ibada ni yule mfungaji kuwemo ndani ya mabadiliko. La shaka kila ambaye anaomba kimoyomoyo kwamba bora mwezi uishe haraka ili nikacheze disco siku ya Idi sehemu fulani, au nikanywe sana pombe kwa sababu nina hamu mwezi mzima sikunywa, au nikazini sana, huyu miongoni mwa alama zinazoonyesha ya kuwa ibada yake hii haikukubaliwa ni maandalizi haya mabaya ambayo anayafanya. Funga ina athari ndugu zangu, na lazima ilete mabadiliko kwa muhusika, kama ilivyokuwa sala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala kisaliwa vilivyo humzuia na kumkataza muhusika na maovu na machafu. Hal kadhalika funga vile vile. Wangapi katika wafungaji ambao hawakuwa wacha Mungu, baada tu ya kuingia ndani ya Ramadhani na kuonja ladha ya ibada mbalimbali, ya funga, ya sala, wakahudhuria katika darsa mbalimbali, ikawa moja kwa moja ndio imetoka, wamekuwa ni wacha Mungu. Hawa la shaka kwamba funga imewaathiri wao na kuleta mabadiliko. Miongoni mwa alama za kujua tu kwamba huyu funga yake pengine haijakubaliwa ni hawa ambao wanajiandaa kufanya mambo kama haya. Wallahi ni masikitiko kwa jamii ya Kiislamu ambao mwezi mzima tumekuwa wastaarabu, wapole, wakarimu, warahimu, wacha Mungu, tena misikiti inajaa kupita kiasi.
Hao hao ndio wanaanza kujaza viwanja vya haramu, ikiwa ni katika mabaa mbalimbali, kumbi za starehe, maeneo ya disco, miziki mbalimbali. Wallahi hii ni hasara na hii ni aibu kubwa sana kwa mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amefunga mwezi mzima akaharibu funga yake na ibada zake kwa masiku haya mawili matatu. Hii ni moja katika majibu kwamba ishara ya kujua kwamba ibada ya 8 8 imekubaliwa ni wale ambao funga inawazuia hata baada ya Ramadhani, kwamba wamefikia lengo ya uchamungu, hawarudi tena katika matapishi yao na katika maasi. Ndugu yangu mwingine ameuliza swali, aya katika Suratu Ad-Dahr, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ni aya ya Qur'ani, Allah anasema hakika tumemwongoza mwanadamu kumwonyesha njia zote. Hivi sasa hata kama hukusoma dini kihivyo, unajua haramu ni ipi na halali ni ipi. Hata watoto wanajua hili ni baya na hili zuri. Kwa hivyo kila mmoja anajua njia nzuri ipi na mbaya ipi. Ni kazi kwa mtu sasa amshukuru Mola wake, achague njia nzuri au amkufuru na muasi Mola wake. Akauliza, kuna watu ukimwambia habari ya kuswali anakwambia sijajaliwa. Wako wengi kweli, hata mimi nathibitisha hilo, lakini tunapenda kuambia ndugu zetu ambao mara kwa mara wanasema wakiambiwa swala kuhusu Mungu, swala la kuhusu Mungu, kuswali, kuwa rafiki na Mungu, kuwa karibu na Mungu, kupatana na Mungu, kwa sababu kutoswali ni kuwa na ugomvi na Mungu. Wanasema sijajaliwa. Lakini hao katika kutafuta pesa hasubiri mpaka ajaliwe huyo, atahangaika, ataamka saa 10 usiku katika kutafuta mambo mbalimbali ya kidunia, hakai kwake kasema sijajaliwa bwana, nikijaliwa itakuja mpaka mlangoni kwangu. Kwa nini mambo ya Mungu na swala wanasema mpaka ujaliwe? Huko ni kujidanganya na hujui wewe umri wako utamalizika lini. Mche Mola wako kabla ya umauti kukufikia. Mwingine ameuliza swali, anasema kwamba yeye na baba yake mzazi wana matatizo, na tatizo lenyewe lipo kwa mke wake. Baba hamtaki yule mke wa mwanae, hamtaki mkwe wake, na mtoto ndio hivyo tena. Wanasema mitaani wanasema amekufa kwa mkewe. Sasa kila kimbembeleza baba, sio hivyo, baba hasikii la Mungu wala la mtume, maanake ndio msimamo wake hulo, hataki kabisa kusikia lolote. Dini inasemaje? Katika kitabu cha Riyadhus Salihin, rejea maeneo yale katika mlango wa kuwafanyia wema wazazi wawili, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ananukuu au anatoa maelezo, anasema nilikuwa nina mke ninampenda sana, wakana Umaru yakrahuha, na Umar alikuwa akimchukia, akaniamrisha nimwache. Sayyidina Umar anamwamrisha mwanaye Abdullah ibn Umar amwache mkewe. Abdullah ibn Umar anasema fa abaitu, nilimkatalia, kama ambavyo ndugu yangu huyu aliyeuliza kwamba baba anasema nimwache na mimi nakataa. Sayyidina Umar alipeleka kesi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Abdullah ibn Umar akamwambia, ati' abaka wa talliq zawjataka, mtii baba yako na umwache mke wako. Ndugu yangu mtazamaji, sina maana ya kuvunja nyumba za watu, lakini ndio Uislamu. Wazee wana hadhi ndani ya Qur'an na ndani ya Uislamu. Baada ya Allah anaifuata kwa haki, jamani, wazazi wetu. Na hii ni hadithi ya Mtume, na ningelimuomba ndugu yangu aliyeuliza aifanyie research, akaangalia katika Riyadhus Salihin mlango wa kuwatii wazazi, birrul walidaini. Mtume anamwambia Sayyidina Umar, Abdullah ibn Umar, mridhishe baba yako na muache mke wako. Ina maana wanawachuoni wanakubaliana ikiwa baba hamtaki mke wako, mke wa mtoto wake, hataki kusikia lolote lile, ama mimi ama mke wako. Ndugu yangu, dini inakwambia mridhishe mzazi wako na mwache mke wako. Ibrahim alayhi salam, nabii wa Allah, alipokwenda kumtazama mtoto wake Ismail, akamkuta mkewe hakumpenda yule mke. Alimuuliza hali yao, wanaishi vipi maisha yao. Yule mama akasema hali ni ngumu, maisha ni magumu, ni dhiki na tafrani mtindo mmoja. Sayyiduna Ibrahim, nabii wa Allah, baba wa imani, baba wa tauhidi, baba wa manabii, akasema hapa sina mkwe. Akaacha maagizo, mumeo akirudi mpe salamu nyingi, mwambie falyughayyir atabata babihi, abadilishe kitasa cha mlango wake, hakimfai. Mama hakujua kama hii ni fumbo, ni lugha kinabii. Aliporudi Ismail akapewa salama, akasema dhaka abi, yule ni baba yangu. Na aliposema nibadilishe kitasa na komeo la mlango wangu, ananikusudia nikuache we mke wangu. Kamwacha pale pale, hakusema ngoja nikamtafute baba nikaa naye. Kwani yapi aliyoyaona kwa mke wangu? Mbona mke wangu mcha Mungu tu, mbona mke wangu mzuri?
Ni vizuri kwa kijana akambembeleza baba, usio hivyo, wakamwangukia yeye na mkewe, wote wawili mwangukieni, muombeni radhi, na wao wana moyo, watarudisha moyo wao nyuma. Lakini nazungumzia ikifika stage hasikii hata la shekhe, la kiongozi, la mtu yoyote, anakwambia ama mimi ama mkeo. Dini inakwambia mridhishe baba yako, mridhishe mzazi wako. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wazazi wake wawili wema. Katika aya nyingine anasema anishkur li wali walidayka ilayya almasir, ewe mwanadamu nishukuru mimi na washukuru wazazi wako wawili. Haya ni majibu mafupi kwa yule ndugu yetu aliyeuliza swali hili. Ama kuhusu ibada zako, sidhani kwamba majambo haya mawili yanaingiliana. Ibada ni kitu kingine na wazazi ni kitu kingine, japo iko hadithi ya Mtume katika Riyadhus Salihin hiyo hiyo, sina uhakika nayo juu ya usahihi wake, udhaifu wake, ambayo inaonyesha mwenye kuwaasi wazazi ibada zake pia hazina nafasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kunisaidia ukaingia katika Riyadhus Salihin ukaangalia mlango ule ule, naamini hadithi hii itakuwa imetajwa. Mwingine anauliza, anataka kujua sala za usiku inapendeza kuswalia nyumbani au msikitini? Mtume sala salam imethibiti kwake kumi la mwisho alikuwa akihamia msikitini akifanya itikafu tokea alfajiri ya siku ya 21, hatoki mpaka alfajiri ya siku ya Idi, akifanya ibada mbalimbali. Ikiwa unakusudia itikafu, itikafu haifanyiki isipokuwa msikitini. Ikiwa utaswali nyumbani kwako si vibaya, lakini ukiungana na Waislamu wenzio jamaa msikitini, kwa sababu kuswali qiyamul layl jamaa inapendeza. Pengine mkaswalishwa na imamu alihifadhi Qur'ani akasoma kisimamo kirefu, ikawa ni bora kwako. Ikiwa utaona ni taklifu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ndugu yangu mwingine ameuliza alama za Lailatu Alqadri. Wana wachuoni wamejitahidi kueleza alama za Lailatul Qadri, wakasema ni usiku ambao unatofautiana na usiku mwingine. Kuna kuwepo na utulivu wa pekee katika usiku huo, kuna kuwepo na hali fulani ya hewa ambayo ni nzuri zaidi kuliko siku zote, na nzuri zaidi kwamba kila muumini mwenye imani 100% usiku huo anajikuta yuko nashit, yani ana nguvu za ajabu, ana furaha za ajabu, hajui leo kafurahi nini, hajui leo ana nguvu zimetoka wapi. Hii moja katika alama za Lailatu Alqadr. Wakasema baadhi ya wanawachuoni wanaoishi vijijini wanaweza kuhisi zaidi kuliko wanaoishi mjini, kwa sababu mjini kuna mataa mengi na nini, utulivu pengine unaweza usiuhisi. Kesho yake wakasema baadhi ya wanawachuoni kuna alama mbili huenda zikajitokeza. Alfajiri yake ikanyesha mvua, japo sio lazima sana, na jua ya siku ya pili haitokuwa kali kama jua ya siku zote. Hii ni alama chache miongoni mwa alama za Lailatul Qadri. Ndugu yangu mmoja anauliza, anasema ana mjukuu ameachiwa ambaye amepatikana kwa njia ya haram, yani mwanaye amezaa mtoto nje ya ndoa, mjukuu yule ameachiwa yeye. Kama inavyofahamika kwamba mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa hamhusu huyo aliyemzaa, wala wewe hawezi kukuita babu, kwa sababu Uislamu unaeleza kwamba ni mtoto ambaye hawezi kunasibishwa kwa baba zake, anakuwa ni mtoto wa mama. Lakini ama masala kusema kwamba anaishi kwako na kila kitu, yafaa ukamchukua ukamlea kama yatima, kama maskini, ili asipate taabu, kwa sababu mwanao au wewe mwenyewe ndio sababu ya kumpata kwa huyo mtoto. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, ni miongoni mwa watu wanaokutegemea katika nyumba yako, basi inakubidi vile vile umtolee zakatul fitri, kwa sababu ikiwa mjakazi wako tu, mfanyakazi wako wa Kiislamu anaifunga, anaishi na wewe, ikiwa hana uwezo, unatakiwa vile vile kumtolea zakatul fitri. Au ndugu zako, jamaa zako, mashemeji zako wanaishi nyumbani kwako, wanakutegemea, inakubidi watolee zakatul fitri, umfanye mmoja katika hao watu ambao wanakutegemea kwa namna moja au nyingine. Mwingine anasema kwamba amekula daku saa 11 dakika 40, 12 kasoro 20, hali ya kuwa hajui maskini ya Mungu. Kesho yake anakuja ofisini, anaambiwa na shekhe mmoja, wewe saumu yako sio sahihi. Saumu kweli itakuwa sio sahihi ikiwa tu amejua, anajua alichokifanya na amefanya maksudi. Ikiwa ndugu zangu amefanya kutojua. Qur'ani katika suratu Al-Ahzab Allah anasema walakin ma ta'ammadat qulubukum, Allah hatowaadhibu hatowahukumu kwa yale ambayo mmeyafanya kwa makosa, kutojua. Atawahukumu na atawachukulia kwa yale ambayo mmefanya maksudi. Na Mtume sala salam anasema umma wangu Allah atawasamehe katika hali kadhaa. Moja katika hali hizo ikiwa atafanya kitu kutojua, hukumu yako itakuwa sawa na yule ambaye amekula na amekunywa mchana wa Ramadhani kwa kusahau. Ni hivyo, na Sheikh Muhammad ataona kama kuna sehemu ya kujazia, inshallah atajazia. Mwingine ameuliza idadi ya sala za usiku.
Jawabu ni hadithi Abdullah ibn Umar iliyokuja katika Sahihu Muslim. Bedui aliyemuuliza Mtume sala salama salatul layl, sala za usiku. Mtume akamwambia mathna mathna, sala za usiku ni rakaa mbili mbili, kila utakaposala rakaa mbili toa salamu. Katika hadithi hii Mtume hakumwambia aswali rakaa ngapi. Yafaa kuswali sala usiku kadre uwezo wako, na ukiamua kusali rakaa 8 na witri 3 11 kama ilivyokuja katika hadithi ya Bibi Aisha pia ni bora, kwa sababu Mtume sala salama imethibiti kwake akiswali hivyo. Lakini ninachotaka kukwambia ndugu yangu mtazamaji, si kweli au sio sahihi ya kuwa sala ya tarawehe au sala ya usiku mwisho idadi ni rakaa 11. Si kweli, idadi ni zaidi ya 11, ni uwezo wa mtu. Dalili mbalimbali zinaonyesha hivyo kutoka kwa Mtume sala salama na masahaba zake. Moja katika dalili hizi ni hii, sala za usiku ni mbili mbili. Mtume akamwambia sala za usiku ni mbili mbili, lakini rakaa 8. Kwa hivyo uwezo wako, ukiamua kuswali kama alivyoswali Mtume 8 na witri 3 pia ni bora kwako. Mwingine anauliza swali, kuna redio ya Kiislamu iko Tanga inawahimiza Waislamu waichangie. Ni vizuri Waislamu, sisi ndio wadhamini na wadau wa dini yetu. Hii dini subhanallah haina mfadhili maalum, na ndio maana unakuta mambo mengi yanayumba sana ya Kiislamu. Ni kwamba unapoitwa kupewa wito katika jambo lote la kheri la kidini, itika na jenga akhira yako. Ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Anauliza tunatuma pesa kwa Tigo Pesa, M-Pesa, sijui kitu gani, anasema kwamba ni riba. Hiyo sio riba ndugu yangu, na hiyo ni sahihi katika sheria ya Uislamu, na ni swala ambalo ni pana sana. Haya mambo ambayo yanapitia katika mitandao, wanawazuoni wanakubaliana kwamba sio riba, na ni kama vile mtu anakutumia pesa kutumia bureau labda au kutumia sehemu yoyote ya hawala, wanaita wale watumaji wa pesa, hawezi kukuhudumia wala kukutumikia bila ya kukupa wewe kumlipa gharama zake. Ni sawa unampa mtu wa gari labda unamwambia bana, chukua mfuko wangu au mzigo wangu nipelekee da kutoka Tanga. Hawezi kukubebea kwenye gari yake bure, atakuchaji pesa. Na huyu hawa watu wa Tigo Pesa au M-Pesa, ni halali kumrushia ndugu yako pesa au kuichangia dini, na makato yao sio riba, wana haki ya kukata kwa sababu wamekusaidieni na wamekurahisisheni mawasiliano na mambo yenu. Shekhe mwingine ameuliza swali, anasema nini hikma ya Lailatul Qadri kuwa katika usiku? Tumezungumza mwanzoni mwa kipindi ya kuwa usiku una siri kubwa sana. Miongoni mwa siri za usiku tukasema hata Allah huwasemesha waja wake usiku, nani na nani wana matatizo kadha wa kadha. Kwa nini unafahamu? Kwa sababu usiku ni wachache ambao wanaamka na kumwabudu Allah, tofauti na mchana. Na hata al-Isra wal Mi'raj sio Lailatul Qadri peke yake, ilikuwa ni usiku. Subhanalladhi asra bi'abdihi laila, ametakasika Allah ambaye amemchukua mtume wake usiku. Usiku ni kipindi kizuri, ni muda mzuri wa kuwasiliana na Allah subhanahu wa ta'ala, na una hikma nyingi na siri nyingi.
Na Sheikh, samahani, nimuombee huyu mtazamaji wetu ambaye ameomba aingie kati.
Naam. Naam, naam.
Mtazamaji, salamu alaykum.
Alaikum salam abu Saidi hapa kutoka Kenya.
Mtazamaji wetu, naam, tumekuingiza katikati ingawa Sheikh alikuwa akijibu, kwa sababu tunafurahi sana kwa simu yako.
Naona bwana. Nilikuwa nimechelewa jua kidogo ya akhi.
Naam.
Halo. Halo.
Naam, tunakupata vizuri.
Naam. Swali langu akhi ni usiku wa Lailatul Qadri.
Ndio.
Na nia ya kuombea wazee wangu ambao wamefariki.
Ndio.
Dua gani nzuri zaidi kuombea wazee wangu usiku huu kumi la mwisho hili?
Inshallah Sheikh atajibu kwamba ni dua gani ya kuombea wazee katika usiku huu wa cheo, wazee ambao wameshatangulia akhera. Sheikh ataliweka sawa inshallah hilo, na ni swali zuri. Tunamshukuru mtazamaji wetu wa Kenya huyu, amekuwa ni mwalimu wetu mzuri mpaka ametukumbusha hivi kupitia kipindi chetu namna ya kuwakumbuka wazazi pia. Naam, Sheikh, unamsaidiaje huyu?
Jawabu ni kwamba Sheikh Muhammad, kuwakumbuka wazazi na kuombea ni jambo zuri sana na ni lazima ndugu zangu, kwa sababu Mtume sala salam aliulizwa baada ya wazee wangu kuondoka, bado kuna wema ambao unatakiwa kuwatendea? Mtume akasema naam, miongoni mwa mambo mazuri au mema ambao unatakiwa kuwatendea au wema ambao unatakiwa kuwafanyia ni kuwaombea dua, kuwatolea sadaka, kuwaunga ndugu zao, wajomba zako, labda upande wa mama, baba zako, usiwatupe. Kila anayehusiana na wazee wako, kama kweli wazee wako unawapenda na unataka radhi zao, endeleza udugu na kila anayemhusu baba yako na mama yako ambao wametangulia mbele ya haki. Vile vile kuwaenzi hata marafiki zao ambao walikuwa karibu na wao, wafanye kama ni wazazi wako wengine waliobaki duniani.
Kuombea dua wazazi, Allah ametuamrisha ndani ya Qur'ani akasema, waqul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, na daima useme ewe Allah, warehemu wazee wangu, wasamehe makosa yao, wahurumie kama vile walivyonilea nikiwa mtoto mdogo. Bibi Aisha anamuuliza Mtume, ikiwa Allah ataniwafikisha kuutambua na kuidiriki Lailatul Qadri, niombe dua gani? Akasema, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, kama ewe Allah, hakika yako wewe ni mwenye kusamehe na ni mkarimu na unapenda kusamehe, tusamehe na sisi. Basi ikiwa hivyo, dua hii iombe sana na waombee wazee wako. Ewe Allah, wewe ni karimu na mwenye kupenda kusamehe, wasamehe wazazi wangu. Waombee msamaha, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama msamaha. Ikiwa Allah atawasamehe, ina maana kawaridhia. Ikiwa kawaridhia, ina maana insha Allah katika janna, na dua zozote ambazo utaona itawafaa wazazi wako. Naam.
Naam, mtazamaji, mimi kabla sijafungua simu zangu nyingine, wacha nisemee kidogo lile eneo ambalo Sheikh Nuruddin amesema kama labda ninaweza nikaongeza kidogo. Lile eneo la mtazamaji wetu ambaye amekula daku akidhani kwamba usiku unaendelea, lakini kumbe ni 12 kasoro 20. Lakini wacha tumkaribishe na huyu naye kidogo kabla ya kujibu hili. Mtazamaji, asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Haya, amekatika. Kuna eneo hili la yule mtu ambaye amekula daku. Amekula daku akijenga dhana. Mtazamaji wangu karudi hewani tena. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani, uko wapi?
Mimi niko Rwanda, Hamza Yahya, Rwanda, Kigali Majengo.
Mtazamaji wetu kutoka Rwanda, karibu ongea na Sheikh Nuruddin Kishki.
Nashukuru shekhe, nina swali, mtu anaweza kaisali tarawih alafu baadaye akasali na kiamu laili?
Anaweza kuswali tarawehe kisha baadaye akaenda akaswali na qiyamul laili?
Sababu ukiangalia ni kama vile tarawih ni majina pia naenda, yani linaenda inaitwa tu tofauti, lakini ukiangalia yote ni kama vile ni kiamu laili.
Inshallah Sheikh ataliweka sawa inshallah. Swali lako zuri mtazamaji wetu kutoka Rwanda. Naam, kuna huyu mtazamaji wetu ambaye amekula daku akidhani kwamba ni usiku mwingi, baadaye ikabainika kwamba ni 12 kasoro dakika 20, akaenda akauliza, akaambiwa huna saumu. Sheikh Nuruddin akamnasibisha na mtu aliyosahau. Mtazamaji kaingia hewani. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh, kif halak?
Hali tayyibun alhamdulillah, wa kaifa anta?
Alhamdulillah, wallah munamin.
Naam.
Mimi ni ndugu yako Abeid kutoka Mombasa.
Oh, Sheikh Abedi mwalimu wetu kutoka Kenya, karibu.
Shukran, asante.
Naam.
Mimi kwa hakika sina swali,
Naam.
lakini napenda kumpongeza
Ndio.
Sheikh kwa vile namna alivyopeleka hii darsa.
Ndio.
Namwombea Mungu yeye na kuombea na wewe Mungu.
Allahumma amin.
Mungu ape kula la kheri.
Allahumma amin.
Mungu atujalie kila mazuri,
Allahumma amin.
ingawa tukimbiwa na Ramadhani
Allahu akbar.
ha? Lakini Mungu atuwezeshe tuimalize kwa salama na atakabali saumu zetu,
Allahu akbar. Allahumma amin.
na hii siku tukufu atupe na sisi tuwe karibu na yeye mwenye kutuumba.
Ndio. Allahumma amin. Allahumma amin.
Shukran wa jazakumullah khair.
Akramakallah, akramakallah, akramakallah. Tunakushukuru mwalimu wetu Sheikh Abedi kutoka kule nchini Kenya, ambaye kila ukipiga simu kwa hakika tunafaidika mengi sana na darasa zako zinazopitia simu, zingine zikiuliza lakini ndani yake zikitufundisha pia. Mwenyezi Mungu akulipe na wewe kila la kheri insha Allah. Eneo hili la huyu aliyekula daku akidhani alfajiri bado, baadaye ikabainika ni saa 12 kasoro 20. Namkumbuka yule shekhe mtunzi wa kitabu cha Safina. Yule shekhe amewataja watu watatu ambao mmoja kala daku akidhani alfajiri bado, mwingine kafuturu akidhani magharibi tayari. Haya, mtazamaji mwingine kaomba ingie kwenye line. Karibu mtazamaji. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Sasa hivi Sheikh,
Kheri, uko wapi?
mimi ni mtazamaji wako, napiga simu kutoka South Africa, Cape Town. Nafikiri Ramadhani ya mwaka jana nilijitahidi kuwasiliana nawe, Na nimejitahidi sana kupiga simu lakini sikuweza kuwa napata line, ikawa ni ngumu.
Ndio. Ndio
Naitwa kwa jina la Msabaha,
Bwana Msabaha kutoka South Africa, karibu.
Cape Town. Ndio kwanza nilikuwa nataka kuwashukuruni na kuwaombeeni Mwenyezi Mungu awazidisheni kila la kheri, kwa sababu tunaneemeka zaidi na huku, ingawa tuko wachache ambao tunaoona huko nyumbani, lakini napenda kuwaombeeni kila la kheri katika mwezi mtukufu huyu, na Mwenyezi Mungu awazidishieni na awazidishie na wote na walio sponsor katika hichi kipindi, na shehe wangu hapo karibu Nurdin, nafurahi sana kwa kumuona.
Cape Town, karibu. Allahumma amin. Ndio. Amin. Ndio.
Alhamdulillah rabbil alamin. Nilikuwa nataka kuwatoleeni salamu na kuwapongezeni, na Mwenyezi Mungu awazidisheni kila la kheri na kila la kheri na Waislamu wote huko nyumbani wote.
Allahumma amin. Na wewe pia tunakuombea kila la kheri, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na wewe inshallah.
Amin. Shukran, shukran.
Inshallah khair inshallah. Kafungua akidhani magharibi tayari. Kala daku akidhani alfajiri haijaingia. Kanywa chai akidhani leo ni mwezi 30 Shaaban, kumbe ni yeye tu, matangazo hayajamfikia, mwezi ulioonekana jana hapo nyuma ya mtaani kwake. Watu hawa watatu wote anasema hawa watajizuia alafu watalipa. Hawa watajizuia alafu watalipa. Yule ambaye kwanza aftara dhanna alghurub, na yule ambaye tasahara fa dhanna baqa al-layl, na yule ambaye amekula bana lahu yaumu 30 min Shaaban annahu min Ramadhan. Kwa watu hawa watatu hawa, aliyekula daku akidhani alfajiri tayari, akidhani alfajiri bado, kumbe alfajiri tayari. Amefuturu akidhani magharibi tayari, pengine kulikuwa na wingu kali, akajua magharibi tayari, baadaye aona jua lile laanza kudokomea mwisho mwisho. Kaamka anajua leo ni mwezi 30 Shaaban, kumbe mwezi ulionekana jana nyuma ya mtaani, yeye tu kadhala mapema. Watu hawa watatu wote hawa sheria inawaambia wajizuie, alafu baadaye waje kuilipa saumu hii. Na ndio maana wanasheria hawakuwaita hawa kwamba wamesahau, wamewaita kwa jina la dhana, yani amefuturu akidhania, amefuturu akidhania. Hii ndio ziada ambayo Sheikh wangu Sheikh Nuruddin ameniambia niiongeze, na mimi imenidhihirikia kwamba niiongeze kwa namna hiyo. Na msemaji mwingine, salamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Umar kutoka Busia, Kenya.
Bwana Omar, karibu.
Naam. Nilikuwa naulizia Sheikh kuhusu hii alama ya nyota na mwezi katika sana sana majengo yetu ya misikiti ya Waislamu ina sheria inaashiria nini?
Ndio. Ndio. Haya bana, tamuuliza shekhe kama je katika kumbukumbu zake anajua hii alama ya nyota na mwezi inaashiria nini. Tutamuuliza inshallah hilo na atatusaidia inshallah kuweza kujua kwamba hii alama ya nyota na alama ya mwezi ambazo aghlab zinakuwa katika misikiti yetu, je, wale wanaoziweka wanakusudia kuishiria kitu gani? Na Sheikh Nuruddin, mimi nilikuwa nataka tuwape msaada mmoja watazamaji wetu katika eneo la yule mwenzetu ambaye mke wake hapendwi na babake, na mazungumzo tayari yamefanyika lakini imeshindikana, na sisi hapa studio tukamsaidia kwamba kupitia maelezo ya hadithi iliyo katika Riyadhus Salihin kwamba huyu amwache. Nilikuwa nataka tumfafanulie zaidi kwa sababu Saidna Umar ambaye ndiye mfano hai, hapana shaka Saidna Umar atakuwa hakumkataa mkwewe kwa sababu za kumuonea. Na halikadhalika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kapelekewa ile kesi, hapana shaka kwa ile kwamba yeye anapokea wahi na yeye ni akmalun nasi khalqan wa khuluqa, lazima atakuwa kwa 100% huyu mke ni mkosa. Saidna Ibrahim ambaye kamtaka mwanawe abadilishe kile kizingiti, hapana shaka kizingiti hicho kwa 100% ni kibaya. Vipi itakapotokea ni huyu mzazi sasa anamkataa mkwewe, na huyu anayekataliwa ndiye mwenye haki, na huyu mkataaji yeye hana haki, lakini ndiye mzazi. Hapa panahitajika msaada kidogo ambao Sheikh Nuruddin nadhani mawazo yako ya kitaalamu tunayahitaji. Hawa wawili hawa hawana mjadala, kwa sababu Saidna Umar ni mmoja kati ya wanafunzi wazuri wa Mtume sallam. Nabii Muhammad sallama ndiye mwenyewe anapokea wahai. Kwa hiyo hapana shaka huyu mkwe huyu alikuwa na tatizo.
Saidina Ibrahim ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Hapana shaka huyu mkwewe anataka kubadilishwa, mwenyewe kamuita kizingiti, hapana shaka ana tatizo. Je, vipi ikitokezea katika hali yetu ikawa huyu baba ndiye mwenye matatizo, yule mke hana matatizo, au huyu mama ndiye mwenye matatizo, yule mke hana matatizo, tunamsaidiaje huyu kisheria? Karibu Sheikh Nuruddin.
Naam, bismillah. Namshukuru Sheikh Muhammad kwa kufafanua zaidi mada hii. Mwanzoni Sheikh Muhammad nilisema ya kuwa si kwamba wazazi hawakosei au si kwamba mzazi anaweza akamchukia mkwe wake kwa sababu maalum. Wakati mwingine inawezekana asiwe na sababu. Nilichokuwa nikizungumzia, ikiwa mzazi imefika sehemu hasikii chochote, anapewa aya zote, usivunje nyumba ya mtoto wako. Ndoa ikivunjika ni halali inayochukiza, labda Arshur Rahman inatikisika talaka ikitoka. Ameambiwa vya kuambiwa, hakusikia. Nakumbuka wanawachuoni walifanya nikashi ndogo kuhusiana na vipengele hivi ambavyo Sheikh Muhammad ameeleza. Ni kweli wako baadhi ya wanawachuoni wanasema kwamba baba yako na baba yangu si kama Nabii Ibrahim. Ibrahim ni nabii wa Allah na anapokea wahi. Sayyiduna Umar ibn Khattab radhiallahu anhu halikadhalika na yeye alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa akipokea wahi.
Na Sheikh Nuruddin, wewe ni mwalimu bwana, kuna mwanafunzi anakuomba paongea na wewe.
Naam. Naam, naam, naam.
Mpe salamu.
Assalamu alaikum.
Mpe salamu, hata ongea na wewe bado.
Assalamu alaikum.
Haji, napiga simu kutoka Uganda.
Naam.
Swali langu liko nje kidogo ya mada ya leo,
Naam.
na swali langu linahusu kibla ya sisi Waislamu, kwa sababu kokote kule tulipo tunaelekea Al-Kaaba wakati tunaswali, lakini katika maisha yangu ya Uislamu sijapata kujua hii Kaaba ndiyo kaburi la mtume wetu au Kaaba ina maana gani? Asante sana Sheikh.
Sheikh mtazamaji wetu kutoka Uganda huyo eh?
Naam.
Basi endelea jambo lako la mwanzo, baadaye utamrejea inshallah.
Naam. Ndugu yangu mtazamaji, wanawachuoni pia wamefanyia niqash kipengele hichi cha kusema ya kuwa ikiwa mzazi hataki kusikia, yani hata hataki kusikia kumswalia Mtume, ni kumwacha ni mkwe, ni kumwacha tu. Wako waliosema kwamba hadithi hizi kweli ni sahihi, lakini Nabii Ibrahim alayhi salam ni nabii wa Allah, alikuwa akiongozwa na wahi. Sayyidina Umar ibn Khattab huwezi kumfananisha na baba yangu au baba yako. Alikuwa ni mwanafunzi wa Mtume na Mtume ndio aliotoa hukumu hii ya kusema, ewe Abdullah, mwache mke wako mridhishe baba yako, na Mtume wa mayantiqu anil hawa. Kuna nikash kubwa baina wanawachuoni kuhusiana na kipengele hichi, na kuna hadithi moja katika Riyadhus Salihin hiyo hiyo ambayo nimemtajia huyu ndugu yangu, hii babu silati al-arham wa birri alwalidain. Hadithi imekuja ya Abu Dharr au Abu Darda ambayo aliambiwa kwamba mama yangu ananiambia nimwache mke wangu, wallahi sitomwacha. Ni masahaba wawili wanaongea. Sahaba yule akamwambia mtii mama yako. Hapa Sheikh Muhammad sasa hatumzungumzii mtume wala hatumzungumzii nabii, ni sahaba mwingine huyo. Na ikibidi siku moja mada hii tuilete sasa, hata kama ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani, ije rasmi, kwa sababu imekuja ghafla tu hivi. Akamwambia angalia, chunga bana, usitaki kumuasi mama yako. Sahaba anamuhusia sahaba mwingine akasema, fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul alwalidu fi awsati abwabil janna. Nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema mzazi atawekwa katikati ya milango ya pepo siku ya Kiyama. Hakuna mtoto wake atakayepita peponi isipokuwa kwa ridhaa yake. Hii hadithi imenipa nguvu zaidi mimi kama mimi kwa kusoma kwangu kwamba ikifika sehemu mzazi hasikii, haoni, ameshafuatwa na Sheikh Muhammad na masheikh mbalimbali, hasikii, kuliko kupata radhi zake na laana yake, umtii. Mimi nachukua kauli ya upande wa wanawachuoni wanaosema hivyo. Sheikh Muhammad anachukua kauli ya pili ya upande wa wanawachuoni wanaosema hapana, mzazi atakuwa hakutenda haki.
Lakini inahitaji Sheikh Muhammad mada hii rasmi iletwe siku moja na ije ikiwa na research kubwa.
Iwe rasmi inshallah. Inshallah. Sheikh Nuruddin tunampenda namna anavyobadilisha mada zake. Kwa hiyo tuchukue ahadi inshallah, kuna siku tutamuita hapa na tulikushamuomba kwa hakika aje azungumzie namna ya wazazi, aje azungumzie namna ya ukarimu pia. Kwa inshallah ikifikia wakati huo, mimi binafsi yangu nitakuwa nimeandaa yale maswali yangu ya msingi kwa niaba yenu ili kumwambia kwamba sasa shekhe, kama huyu sahaba atakiwa muache mkewe kwa ajili ya kuogopa laana ya mama yake. Yule mama yake kwanza hana laana kitu. Laana anayoogopa ni ya Mwenyezi Mungu. Huyu hatendi haki. Sasa je, sheria kweli bado zitaendelea kumpa haki wakati yeye hatendi haki? Huo ni mjadala mrefu ambao utaufaidi wewe katika siku za mbele. Kuna mtazamaji kutoka Uganda hapa, nimuombee ili shekhe amjibie swali lake. Mtazamaji wetu wa Uganda, maskini ya Mungu, yeye anasema kwamba lile tatizo lile la ile Kaaba kama Kaaba.
Naam.
Anasema yeye haelewi ni kaburi ile Kaaba nini?
Ndugu yangu mtazamaji na ndugu yangu aliyeuliza swali hili kutoka Uganda, ni kwamba Al-Kaaba ni nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyumba ya kale ambayo imejengwa tokea zama za kale, na aliyekuja kurenew ujenzi wa Al-Kaaba ni Nabii Ibrahim alayhi salam na mwanaye Ismail, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ni si kaburi. Na katika Al-Kaaba kuna baadhi ya material au sehemu ya vitu kutoka peponi, kama ile jiwe jeusi ambayo asili yake imetoka peponi na ilikuwa ni nyeupe kama barafu, imebadilika imekuwa nyeusi kwa sababu ya madhambi ya watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah kwa kujua hikma hiyo, amezaliwa mji wa Makka, amefia katika mji wa Madina. Hivyo nitumie fursa hii kuwafahamisha watazamaji wote walio Waislamu wasio Waislamu watambue ya kuwa Al-Kaaba sio kaburi ya Mtume, ni nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, ndani yake hamna chochote, ni zaidi ya kuwa ni jengo ambayo ina sehemu ya jiwe kutoka peponi. Mtume sala sallam akazikwa Madina, ndugu zangu, na wala Waislamu tukienda huko hatuabudii kaburi, haturuhusiwi kuabudia chochote kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Na muda wetu hauturuhusu na kuendelea, ni muombe shekhe tu atufanyie dua maalum, na hasa kwa ndugu zetu wa Kenya ambao jana walitukumbusha na tukasema tutawaombea dua. Wenzetu wanaingia katika mchakato wa uchaguzi, wanahitaji dua zetu sana ili asiwakute yale ambayo yalitokea kule nyuma. Lakini ndugu zetu wa Uganda wana matatizo yale ya maradhi. Kuna Waislamu wenzetu kule Syria, vita, watu wanauana kwelikweli. Katika nchi yetu pia maajali mengi, na Ramadhani ndio hii inakwenda mwisho. Kuna baadhi ya familia humu watu hawapatani kwa sababu mambo ya sikukuu hayajakaa vizuri. Nimuombe Sheikh Nuruddin Kishki atuombee dua ili kwa yote hayo Mwenyezi Mungu atufanyie sahali. Viongozi wetu pia wanaotuongoza, wafanyabiashara walioamua kutangaza matangazo yao ndani ya kipindi chetu cha Ramadhan Kareem, basi wote hao awajumuishe kwenye kuwaombea dua. Karibu Sheikh.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نعوذ بك من الهم والغم والعجز والكسل والبخل والجبن وغلبة الدين وقهر الرجال برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج على الأمة يا أرحم الراحمين. اللهم فرج على إخواننا في كينيا، وفرج على إخواننا في كل مكان يا أرحم الراحمين.
Amin Rabb. Amin Rabb.
اللهم يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين، فرج على المسلمين، فرج على المسلمين في كل مكان. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Na mtazamaji, usije ukasahau kunuia nawaitu sawma ghadin an adai fardhi Ramadhan hadhihi sana imana wa ihtisaban lillahi ta'ala. Nanuia kufunga kesho kutekeleza fardhi ya Ramadhan kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Mimi ni mtumishi wako naitwa Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Inshallah kesho tukutane kuanzia saa 5 kamili. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa ila liqa.
Kampuni ya Superdol, wasambazaji wako wa kongwe wa matairi hapa nchini, wanakuletea aina mpya ya matairi Michelin Energy XM2. Matairi ya Michelin Energy XM2 yametengenezwa kwa teknolojia ya kisasa na pekee, maalum kwa majanga na vishindo vya barabarani. Matairi ya Michelin Energy XM2 ni magumu, hunesa kama mwanzi, hupunguza gharama na hudumu kwa muda mrefu. Safiri salama kwa kutumia matairi ya Michelin Energy XM2.
Ni punguzo la kufa mtu, punguzo la asilimia 20 kwa mali mpya na punguzo la asilimia 10 kwa bidhaa zilizokuwa kwenye punguzo tayari. Si wengine ni wale wale magwiji wa furniture Afrika Mashariki na Kati, Sam's Superstore. Sasa wamekuletea mali mpya kwa ajili ya msimu huu wa Ramadhani. Wana vitanda vya kisasa, makabati ya ukutani, makabati ya vyombo, meza kubwa na ndogo za mabo, meza za chakula za mabo na vioo pia zipo za mbao saizi tofauti. Kuna picha nzuri za ukutani, maua, dressing table na vitu mbalimbali. Kuwa mjanja kwa kutembelea Sam's Superstore. Wapo Mbezi Beach, kituo cha Makonde. Wahi sasa. Sam's inaongoza, wengine wanajikongoja. Kumbuka, ofa hii ni mpaka Idi Pili. Karibu kwa huduma ya TSN Supermarket inayopatikana karibu nawe hapa jijini Dar es Salaam. Huduma ya TSN Supermarket zinapatikana katika matawi yetu ya Bamaga, Upanga, Mikocheni na Tegeta. Mwezi huu wa Ramadhani, TSN Supermarket inakupatia wewe mteja wetu ofa ya punguzo la bei ya bidhaa mbalimbali katika maduka yetu yote. Pia ukitembelea maduka ya TSN utapata chaguo la aina mbalimbali ya bidhaa na vyakula kutoka hapa nchini Kenya, Dubai, Afrika ya Kusini na nchi za Ulaya. Isitoshe, TSN ndio supermarket pekee inayokupa ofa mbalimbali na bidhaa kibao za thamani ya pesa yako. Ili kuhudumiwa vyema, maduka yetu yako wazi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4 usiku siku zote na hata siku za mapumziko. TSN Supermarkets, kwa bidhaa zenye ubora wa hali ya juu na zenye thamani ya pesa zako siku zote. Karibu tena TSN, tunakutakia kila laheri na baraka mwezi huu wa Ramadhani.
رسول الإسلام على خمس.
Kwa muda mrefu umekuwa ukihitaji benki itakayokuhudumia kutokana na imani ya Kiislamu. Mkombozi amekuja kuikata kiu yako. Ni Amana Benki pekee. Jiunge sasa na Amana Benki na ufaidike kwa kufungua akaunti za akiba, akaunti ya watoto, wanawake, hija, hundi, biashara na shughuli za kibenki kupitia internet. Amana Benki itakuwezesha kufanya shughuli za kifedha bila kuathiri misingi ya imani yako na kuzingatia sheria. Kwa mahitaji ya huduma za kibenki zinazofuata sheria, Amana Benki ndiye rafiki wa kweli.
لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله.
Amana Bank, together on the right path.
Diesel City Limited ni kampuni inayotengeneza injector pumps za mashine na magari aina mbalimbali kama Denso, Bosch na Delphi. Pia tunatengeneza unit injectors, unit pumps, Denso, Common Rail, Cummins injectors na tunatengeneza air conditioner za magari aina mbalimbali. Tunao mafundi waliobobea katika kazi hizi kwa muda mrefu. Kampuni inatumia mashine bora na za kisasa. Karibu mteja uje upate huduma zetu bora. Diesel City ni wakala mwenye dhamana wa Denso na Delphi. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi Diesel City Limited. Tunapatikana Riverside, barabara ya Mandela, opposite Nazania.
Kings Furnitures, duka lenye bidhaa mpya za kisasa za kipekee zenye ubora wa hali ya juu. Fika uone bidhaa adhimu aina mbalimbali zitakazoongeza mandhari maridhawa na ustaarabu katika nyumba yako. Bidhaa zinauzwa bei poa kukidhi uwezo wa Mtanzania. Utapata dining table, sofa aina mbalimbali, vitanda, meza za kahawa na mapambo ya kung'arisha, kupendezesha na kuonyesha uweledi wa vitu vya kisasa ndani ya nyumba yako. Kings Furnitures ni za ukweli, hutozipata mahali popote. Wahi sasa, tupo barabara ya Nyerere mkabala na Quality Center. Pendezesha nyumba yako na Kings Furnitures.
رمضان رمضان أشجانا